Mapendo daima, salamu yetu, na kwa upendo daima tutunze imani yetu kwa upendo huu.
Swali namba 7 linasema kama role model wa vijana wengi nchini, unawashaurije vijana wanaochagua kazi? Labda tu niseme kwamba kwa kifupi, wakati wa kuchagua kazi au majira ya kuchagua kazi katika dunia sasa umekwisha. Hayo majira hayapo tena. Sasa hivi ni ngumu sana kuchagua kazi. Kwa nini? Kwa sababu kazi zenyewe hazipo. Na kwa kadri tunavyozidi kwenda huko mbele ndivyo kazi zitakavyozidi kupungua, kwa sababu ya raising of artificial intelligence itaendelea kuchukua kazi zetu. Hapa tulipo tu kwanza kuna changamoto nyingi. Kuna globalization imechukua kazi za watu, maendeleo ya sayansi na teknolojia imechukua kazi za watu, idadi ya wasomi wamekuwa wengi kuliko kazi zilizozalishwa, ajira zilizozalishwa. Kwa hiyo hizi zote zimechangia kwamba kusiwe na kazi. Okay? Kwa hiyo na hili ni tatizo kubwa sana kwa graduates ambao wanasema kwamba mimi bwana msomi bwana, siwezi kuwa mfagizi au siwezi kuwa customer service wakati mimi nimesoma engineering. Huo muda umepitwa na wakati. Sasa hivi kazi utakayopewa fanya, fanya, kwa sababu kazi zenyewe hakuna. Okay, you need to create jobs badala ya kusubiri kuajiriwa. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwamba vijana tusichague kazi, vijana tupige kazi. Wakati mwingine itabidi ufanye kazi usiyoipenda ili uweze kuja kufanya kazi unayoipenda. Okay? Kwa hiyo ni muhimu sana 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 sana.
Mapendo daima, salamu yetu, na kwa upendo daima tutunze imani yetu kwa upendo huu.